Namna moja kwa moja katika taarifa inayotufungia awamu yetu ya kwanza ya habari zetu hii leo jioni ni kuwa biwi la simanzi limetanda katika kijiji cha Lumuli, kata ndogo ya Kamasielo, eneo bunge la Kimilili katika kaunti ya Bungoma baada ya mwanaume mwenye umri wa miaka 40 ambaye pia ni mfanyikazi wa NGCDF Kimilili kuuawa. Nampisha mwanahabari wetu Masi Kibe na taswira kamili ya taarifa hiyo.
Kulingana na mwanawe marehemu Bradley Kipchori, alipata habari za kifo cha babake David Kipchori kutoka kwa mama mmoja jirani aliyemuita na kumuuliza iwapo babake alifika nyumbani kabla ya kumwelekeza kwenye mwili wa marehemu ulikokuwa.
Nikaenda huko mbele nikakutana na mama mwingine akaniambia endako nyumbani uangalie kama baba alikuja. Mi nikasema mi sijui, mi nililala kwa kuhu. Alafu akaniambia nikuje hapa kwa shamba niangalie. Nikakuja nikampata. Nikaenda nikaita kuhu na mama.
Nilikuwa nimeteremka nimesaidia mama kubeba maji. Baadaye nikasikia sauti ananiita, anasema, "Baba, unaitwa na Kuhu Grace." Akasema, "Kijana ameniambia ati ndugu yako ako huko kwa shamba na ako uji." Akasema, "Sasa uji akiwa uji hivyo mimi siwezi kumuona. Si baba tuende tuone iko nini." Mimi basi nikaambatana na huyo mtoto pamoja na bibi yangu na bibi ya Kipchori. Kwa ili kufika hapa kweli tunaona amelala hapo chini na nikaona dudu limonywe iko mingi na mkula na nikajua ameenda.
Akithibitisha kisa hicho, mwenyekiti wa nyumba kumi eneo hilo Morris Nyongesa amesema kuwa vifo vimeshuhudiwa mara kwa mara eneo hilo kila kunapokuwa na muziki katika mkahawa mmoja eneo hilo, na kuelezea mikakati ambayo asasi za usalama zitazingatia ili kuzuia mauaji zaidi.
Mimi nasema tu ya kwamba wakati muziki iko pale, walete maaskari wakae kando. Ni maajabu sana kuona kijana ameuawa. Na nikiangalia kabisa, nikiona vizuri, hiyo baa ya resort watu wawili wameuawa kutoka pale. Wakati wanatangaza muziki pale, kesho yake mtu amekufa. Juzi mtu alikufa akawekewa kwa dirisha pale, tena sasa hii muziki ilikuwa pale, jamaa amekufa hapa. Sasa mpaka lazima wafuatilie maneno ya resort hapo.
Kwa upande wake, afisi ya CDF ikiongozwa na Martin Haoya ambaye ni msimamizi wa miradi za mbunge wa Kimilili Didmus Barasa wamemtaja marehemu kama mtu aliyetekeleza majukumu yake vyema na kutaka uchunguzi kufanywa kwa haraka na kuwatiwa mbaroni wahusika, kwani eneo hilo limeshuhudia ukosefu wa usalama kwa muda mrefu.
Kama kuna watu walifanya, wale watu walikaa na hao ndio kuja patikana amekufa. Tunahitaji serikali mtusaidie, tujue haraka sana kifo cha Kipchori kimekuja kwa njia gani, kwa sababu serikali ikiwacha watu wengine wataendelea kukufa na si vizuri. Na DCI muhakikishe ya kwamba hao watu wenye wamefanya hii unyama pia wamekamatwa, ili familia ya kina Kipchori ipate haki. Kipchori vile mimi tuliandikwa na yeye na vile namuelewa, si mtu wa kukombana ama wa kutafuta makosa kwa watu wengine. Kipchori alikuwa anakaa tu maisha yake kama watu wengine, hakuwa mchokozi kama watu wengine. Kipchori amekuwa mzuri, mtulivu, kwa ofisi hajawahi kosana na mtu yoyote, kwa sababu hata mtoto mdogo ama mdogo kwake akimtuma Kipchori anakimbia.
Nikiripotia runinga ya Magharibi kutoka kaunti ya Bungoma, mimi ni Kibe Masi.